Kutodhihirisha kinacho, yani kiasi cha kutosheleza katika mapenzi baina wanandoa. Mtu yoyote unaweza kumpenda kwa limit, ila mume na mke watakiwa wawe unlimited. Kisha ikiwa binadamu wa kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimhu annahu yuhibbu, unapompenda mwenzako mweleze, usifiche. Na hii imekusudiwa kwamba mwanamume kumpenda mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwambie bwana, mimi nakupenda lillahi ta'ala, mimi napenda mawaidha yako. Si kwa kupendana kwa kutongozana, ha. Wanawake kwa wanawake, mwanamume hata kumwambia mwanamke mimi napenda activities zako mashallah, yani unanufaisha wanawake. Mwanamke kumwambia mwanamume mimi napenda madarasa zako, yana itoa elimu, yanafundisha watu, yana au samahani, mjulishe. Ikiwa huyu si mwenzako katika ndoa, je,
Mwenzako ni aula zaidi. Mimi pia Sheikh nimefurahi sana, kuna Sheikh mmoja akatoa mfano asema ukimpenda mtu na unyamaze ni kama vile uko na chupa ya marashi lakini haujawahi jipulizia. Mpaka upulize ndio ile harufu nzuri itoke, watu wasikie harufu nzuri, lakini ikiwa uko nao upulizi, watu watafurahika na harufu nzuri.
au usifie na mafuta mazuri, ushawahi kupiga ile chupa yake tu, sitosheke na chupa, puliza kiliomo ndani usikie.
Sasa na wewe Bogoma, ndani ya moyo wako wapenda, puliza kwa kutoa maneno.
Mimi sitojua kama yeye anipenda, mimi si alimul ghaibi wa shahada, shati unambie. Na tumeamrishwa faliyuallimhu, na amueleze. Sasa mume na mke, kitu cha kwanza kinaosababisha na matatizo ni kutodhihirisha kiasi cha kutosha katika mapenzi. Dhihirisha unampenda kiasi gani, mweleze mwenzako mimi nakupenda kiasi gani. Kadhalika ghiabu tawasul, kughibu communication. Hamutakiwi nyinyi mawasiliano yasikosekane, mawasiliano hata salamu alaikum, kusikosekane mawasiliano ni mmoja katika inasababisha matatizo ya ndoa, kupotea mawasiliano.
Maadamu umenikosea basi mimi simuongeleshi tena. Simuongeleshi huyu asema sawa siniongeleshi, na huyu asema wacha simuongeleshi.
Hili ni jambo, lakini hili ni wakati mnapokuwa muko kwenye matatizo. Je, yatakiwa mupeane gapu, msiongeleshane? Hii ni nukta. Kuna watu madamu mimi niko nyumbani, wajua kuishi si kuzungumza. Utakubaliana na mimi hivi sasa kwamba watu ndani ya nyumba, walioko ndani ya nyumba wana communicate na walioko nje kuliko wao kwa wao.
Kweli, kwa sababu ya mtandao tu.
Mitandao, huyu atakuwasiliana na yule, huyu atakuwasiliana, wao kwa wao hawasiliani. Nalokusudia wewe na mkeo muwe na mawasiliano, muna mazungumzo, sio good night, good night basi, good morning, good morning, ule ametoka, ule ametoka, hamuna mawasiliano. Hili ni moja katika linaoleta, linaosababisha, sisi tunazungumza vinazosababisha matatizo katika ndoa.
MBTV, dira ya maisha yako.